Siku ya mtoto wa Afrika oye! Halmashauri ya Jiji kwa kushirikiana na wadau inaendelea kulinda haki na mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum kama vile kuwapatia viti mwendo 71 na kadi ya bima ya afya kwa watoto 440. Napenda tufahamu ya kuwa watoto katika nchi yetu ni zaidi ya asilimia 50. Kwa wastani, karibu kila kaya ina watoto wasiopungua watano. Hivyo ni kundi ambalo linapaswa kuangaliwa katika nyanja zote za maendeleo kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, tutekeleze ajenda ya 2040 kwa Afrika inayolinda haki za watoto. Maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika yalianza kuadhimishwa Juni 16, 1991 na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Hii ni katika kuenzi michango ya watoto wa Kiafrika wapatao 10,000 walioandamana kupinga manyanyaso na kudai haki zao zikiwemo elimu bora na matumizi ya lugha yao katika elimu huko Soweto nchini Afrika ya Kusini tarehe 16 mwezi wa 6 1976.
Watoto katika jiji la Arusha na nchini kwa ujumla wamekuwa wakipitia magumu, ikiwemo vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, utekelezwaji, vipigo, utumikishwaji wa kazi ngumu, mimba na ndoa za utotoni ambavyo vinakatisha ndoto kimakuzi na maendeleo.
Lakini watoto hawa tutafanikiwa endapo tutawapa lishe bora. Sisi kama wazazi tutawapa lishe bora, lakini mbali ya kuwapa lishe bora tutawafundisha juzi mbalimbali ambazo zitaweza kuwafanikisha kulingana na mahitaji yao.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.